Awi! Awi! Umoja wetu, nguvu yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mke wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, Mheshimiwa Zungu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, mambo ya nje, ulinzi na usalama, Mheshimiwa Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro Nyakoro, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa na manaibu waziri, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, wakuu wa wilaya wote mlioko hapa mkiongozwa na Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, makamishna wote wa jeshi la polisi na viongozi waandamizi wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, askari wa jeshi la polisi na askari wa vyombo vingine ambao mko nasi, wake za askari na familia ya askari, viongozi wa dini wote mlioko hapa, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kati ya siku ambayo sisi jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tumepata furaha na faraja kubwa ni siku ya leo ambayo umetenga muda wako kuja kutuwekea mawe ya msingi kwenye nyumba zetu za Medeli East pamoja na hapa Nzuguni. Mheshimiwa Rais, umefanya hivyo kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba ulipoamua kuwaomba wananchi wa Tanzania wakupe ridhaa ya kuwa rais wa nchi hii, ulikuwa na ilani ya CCM, na ndani ya ilani ya CCM, Mheshimiwa Rais, ukienda ibara ya pili, ibara ya 4, ibara ya 144, ibara ya 145 na ibara ya 146 inazungumzia namna gani wizara yako uliyoiunda ya mambo ya ndani ya nchi itakapowahakikishia Watanzania kuwa na amani muda wote, kuwa na usalama muda wote, na nchi kuwa na utulivu, ikiwa ni pamoja na kulinda maisha ya wananchi pamoja na mali zao. Mheshimiwa Rais, nataka niuthibitishie umma wa Watanzania kwamba umefanya kazi kubwa iliyotukuka, na ndiyo maana ulinzi wa nchi hii ambao unaleta amani katika nchi. Amani, Mheshimiwa Rais, ndiyo mambo yote. Bila amani hakutafanyika chochote, na ndiyo maana Watanzania wameendelea kujishughulisha na kilimo, Watanzania wameendelea kusoma, Watanzania wameendelea kufanya biashara, Watanzania wameendelea kusafiri, Watanzania wanawekeza, kwa sababu Mheshimiwa Rais umewawekea amani, utulivu na usalama katika nchi yao. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka Watanzania niwaeleze pengine mambo ambayo wanapotoshwa katika nchi hii na wale wachache wasioitakia mema nchi hii, kwamba fedha ambazo Mheshimiwa Magufuli anasema anakusanya trilioni 1.7, mbona fedha hizo hatuzioni kwa wananchi? Mheshimiwa Rais, kupitia hadhara hii nataka niwathibitishie Watanzania, na nimetoka kusema amani ya nchi na usalama ndiyo mambo yote. Mheshimiwa Rais, tangu umeingia kutawala nchi hii, kama alivyosema Inspekta Jenerali wa Polisi, uhalifu, ujambazi, tumesema Tanzania bila ujambazi inawezekana. Na Mheshimiwa Rais, hatuwezi kupambana na ujambazi na kuweka amani katika nchi kama wewe Mheshimiwa Rais hauwekezi kwenye vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Kuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais umetufanyia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama tangu umeingia madarakani. Takribani bilioni 35.7 umeweza kutupatia sisi vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Umetupa bilioni 10 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa makao makuu ya uhamiaji. Umetupa bilioni 13 kwa ajili ya kutatua changamoto ya nyumba za magereza. Umetupa bilioni 10 kwa ajili ya kutatua changamoto ya nyumba za polisi zikiwemo hizi za Nzuguni unazoweka jiwe la msingi. Lakini umetupa bilioni 2.7 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani ulikuta vyombo vyako vya ulinzi na usalama, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, tukiwa na madeni makubwa ya wazabuni pamoja na askari.
Nataka niwathibitishie kwamba umeweza kutupatia bilioni 188 kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni pamoja na madeni ya askari kwenye jeshi la polisi. Umetupa bilioni 46 kwa ajili ya kulipa wazabuni pamoja na askari kwenye jeshi la magereza pamoja na uhamiaji pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji. Hizo fedha, Mheshimiwa Rais, ndio uhusiano uliopo kati ya amani, usalama na kulinda maisha ya watu na mali zao. Hizo mnazoziona zinaelekezwa kwenye majeshi haya. Huo ndio mrejesho wa makusanyo ya fedha za Dr. John Pombe Magufuli. Mnataka muone kitu gani ndipo muone kwamba fedha zinawafikia wananchi, wananchi wakishafikiwa na amani, usalama na utulivu. Hayo ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais wa Tanzania tuna kila sababu ya kujidai. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umekuja hapa kwa ajili ya kuweka mawe ya msingi, nataka pia Mheshimiwa Rais niwathibitishie Watanzania walio wengi 100% kwamba wale wachache ambao wanabeza juhudi za Mheshimiwa Rais, wanaokejeli juhudi za Mheshimiwa Rais ni watu wachache sana Mheshimiwa Rais, hata kwenye kiganja hiki hawajai, na ni wafuasi wa Ibilisi Shetani. Na nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais anaitegemea sana Isaya 41 mstari wa 16 inasema, utawapepeta na upepo utawapeperusha na upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utafarijika katika Bwana. Bwana wa majeshi yuko pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, usiogope. Kazi unayofanya ni kazi kubwa, ni upepo wa kisulisuli, na wale wote wanaobeza tayari Bwana mkuu aliye juu ameshasema atawapeperusha.
Hali ya uhalifu nchini imepungua sana licha ya changamoto ya matukio machache ya kiuhalifu ambayo hata hivyo yameendelea kudhibitiwa kwa nguvu kwa ushirikiano mkubwa wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Takwimu za uhalifu katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wako naomba nieleze kama ifuatavyo. Makosa makubwa ya jinai kwa ujumla wake yamepungua kwa asilimia 24.9, lakini makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu yamepungua kwa asilimia 54.2. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa makosa ya usalama barabarani yamepungua kwa asilimia 69.4. Kwa hiyo ukiona kwa takwimu, Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kushuka kwa uhalifu ni matunda ya mchango wako mkubwa katika kuhakikisha watendaji wako wa vyombo vya ulinzi na usalama wanapata mafunzo, vifaa motisha na mahitaji mengine muhimu. Hali hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake na majukumu yake, na matokeo ndio hayo yameashiria kupungua kwa uhalifu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nikuhakikishie hata uchaguzi zilizoko mbele yetu utafanyika salama. Tumejipanga vizuri, jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tuna changamoto kidogo ya Mtwara. Uliona aliyotokea, tulikujulisha aliyotokea, lakini majibu wameanza kuyapata, baadhi ya watu wameanza kukamatwa, na tumejipanga vizuri vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa shwari. Hatutakuwa na muhali na mtu anayejiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo. Nikuhakikishie tutamshughulikia sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Rais, mradi wa kambi ya Field Force Nzuguni wa nyumba 88 za makazi ya askari ni sehemu ya mradi wa nyumba 400. Niseme katika zile nyumba 400, Mheshimiwa Rais, tayari nyumba 312 zimekamilika na familia tayari zote wameshaingia, polisi wameshaingia. Shida ilikuwa ni hii nyumba 88 za hapa Dodoma, kama nilivyokueleza kwamba ilikuwa tabu kidogo kupata wadau wa kuweza kutusaidia, lakini hata hivyo timamu tumeshapata fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyumba hizo zinakamilika. Mheshimiwa Rais, mradi huu unakadiriwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 2.7 na kwamba kila nyumba itakuwa imegharimu shilingi milioni 31. Sasa kwa sababu ya upungufu wa hizo fedha tayari Mheshimiwa Rais tumeshapata fedha kutoka kwenye mfuko wetu wa tuzo na tozo kiasi cha shilingi 528 Tumeshazipata na tayari ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, nyumba hizi zimechelewa kama nilivyoeleza kwa sababu ya hayo mapungufu yaliyojitokeza, lakini tukuhakikishie kwamba mpaka tarehe 31 Desemba 2019 lazima nyumba zote 118 zitakuwa zimekamilika na askari watakuwa wameingia, na Mheshimiwa Rais itakuwa nimekujulisha. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi kabisa naomba nikugusie kidogo mradi wa ofisi ya makao makuu. Tayari Mheshimiwa Rais, ofisi yetu ya makao makuu ya Jeshi la Polisi tayari imekamilika kwa asilimia 95, lakini pia nyumba ya IGP nayo tayari imekamilika kwa asilimia 95, na fedha zote hizo tumezipata kutoka kwenye mfuko wa tuzo na tozo. Na kwa sababu tayari mimi mwenyewe nimeshahamia hapa, ni timamu kabisa kwamba mpaka kufika tarehe 31 Desemba 2019 hiyo nyumba ya IGP na makao makuu ya polisi yatakuwa yamekamilika. Mheshimiwa Rais, najua una muda mfupi. Ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mji wa Dodoma, mji wa Dodoma unakuwa kwa sasa na siku zijazo, ni vema tukajenga vituo ingalau viwili vipya vya polisi daraja A katika angalau maeneo ambayo tumeona Chamwino mjini na Kisasa. Kwa sasa kipo kituo kimoja cha daraja A ambacho kinazidiwa majukumu kulingana na mahitaji ya kukua kwa mji na kujazana kwa mahabusu.